Mimi ni Imani Henrik Rose Ndauka ndani ya nyumba kwenye kipengele chetu cha mwisho kabisa cha buruda lililo barida. Wewe unatutazama YouTube lazima utakuwa unamuona hapa akiwa amependeza kabisa. Heri ya mwaka mpya Rose, na karibu sana nyumbani.
Asante na kwako pia.
Mara kwa ngapi leo kuja Crown?
This is the second time.
Second time, lakini umefungua mwaka vizuri kabisa.
Yeah. Asante sana, nashukuru.
Mwaka mpya ulikukuta wapi?
Mwaka mpya ulinikuta The Voice Tabata, na ndipo ambapo tutafanya event yetu inayokuja, EP release.
Wow.
Yes.
Wewe ulikuwa msanii wa filamu lakini sasa hivi umegeukia muziki. Hii turnover siri yake nini?
Come again?
Ulikuwa msanii wa filamu, sasa hivi umegeukia muziki. Kwa nini nini kilikufanya uhamie kwenye muziki?
A talent ni kitu ambacho niko nacho. Kwa hiyo sikuona kazi kubwa, yani haikuwa kazi kubwa mimi kutoka kwenye, na sio kutoka, yani kufanya kitu kingine ambacho nakipenda. Yeah.
Lini uligundua kwamba unaweza kuimba?
Muda mrefu sana. Yeah.
Sasa kwa nini sasa?
Kila kitu kina wakati, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Yeah.
Muziki uko aina nyingi. Mimi tangu nimeanza kukufuatilia nasikia ukirap zaidi, ndo muziki pekee unauweza ama tumeanzia hapo alafu tutageukia muziki mingine?
Tumeanzia hapo, ni kitu ambacho nakiweza na nakipenda sana, napenda kufanya, yani na enjoy kufanya. Lakini sio mbaya, nitakuwa na switch kufanya vitu vingine tofauti na vizuri zaidi. Yeah.
Mashabiki wamekupokeaje?
Mashabiki wamenipokea vizuri tu. Naona wamenipokea vizuri sana. Yeah.
Mrejesho na kila kitu.
Naona wamenipokea vizuri. Yani tunapokea opinion, yani comments nyingi, kila mtu anasema anachokisema, lakini mapokezi yamekuwa vizuri.
Okay.
Oh, yeah.
Kitu gani kinakufanya ustay relevant? Mimi nimekuwa nikipitia maoni kadhaa ya mtandaoni, unakuta anakuambia baki kwenye filamu na nini, mziki na hivi na hivi, lakini naona bado unasimama ukiwa na nguvu kwamba hiki ndo kitu sasa hivi ambacho nimekichagua, nitaendelea nacho na nini. Wengine wanakutia moyo, mbuyu ulianza kama mchicha, you will get better na vitu kama hivyo. Kitu gani kinakufanya uendelee kusimama imara kiasi hicho? Kwa sababu kuna watu wakishaambiwa huwezi ni kwa heri.
Mimi sio aina ya hao watu ambao wakiambiwa huwezi basi wataquit. Mimi ni mtu ambaye nikishaamua kufanya kitu lazima nikifanye. Yaani lazima nikifanye bila kusikiliza maneno ya mtu wa aina yoyote yule. Kwa sababu kabla sijafanya kuna watu wangu wa karibu ambao nawashirikisha. Kwa hiyo tayari nakuwa nimeshajadili na wale watu wangu wa karibu, nimeshawashirikisha kwa ukaribu. Kwa mpaka nakitoa kwenda kwenye jamii, basi tayari tumeshachuja, tumeshajadili vya kutosha, na ndio maana mwisho wa siku tunaamua sasa we go.
Nyimbo zako unaandika mwenyewe?
Hapana, naandikiwa na nyingine naandika mwenyewe, nashirikiana. Yani I have team behind my back.
Wow.
Kama nakumbuka vizuri, kuna wakati ulianza kwenye mziki huu wa rap, baadaye ukawa umepause kidogo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kitu gani kilitokea? Kwa nini ulipause?
Nilipost kidogo kwa sababu mimi ni mama, nina watoto, lakini pia ni mke, nina mume, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye nina waajiriwa, I mean, waajiriwa wengi. Kwa hiyo kuna muda na pause, naamua kufocus na vitu vingine. That's me. Yani nimekuwa hivyo siku zote. Sio kwamba utaniona kwenye mziki basi the whole year kwamba vitu vingine nitavidampa, hapana. Huwa natoa time. Kwa hiyo hivyo ndo kitu kinatokea.
Okay. Tangu umeanza safari yako ya muziki, sio muda mrefu sana, lakini najua ni muda ambao tayari umeshaweza kuona labda changamoto ambazo unakutana nazo, fursa ambazo unaziona. Natamani kusikia hilo.
Fursa ni nyingi sana. Ni namna tu ambavyo tunatengeneza strategy zetu na plan, na ndio maana hata umeona comeback ya kwenye music tumesema hapana, hatutaki tena kutoa wimbo mmoja. Tuandae EP, mtu ambapo atasikiliza ngoma ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa sababu haya maneno Rose huwezi, Rose huwezi hayajaanza leo, yalianza tokea nyuma huko tukiwa tunafanyaje, tunaanza tu pindi tunaanza tu mziki, watu wengi walinipinga, lakini sasa hivi ni kwa sababu nafanya na nimepanga kufanya. Kwa hiyo tumeamua kuja na EP ili mtu kumpa options, aweze kusikiliza hii, asikilize nyingine na nyingine na nyingine.
EP yako ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 6.
6. Katika hizo 6 ipi ambayo mwenyewe ukisikiliza unasema hii bwana noma niliimba?
Okay, kiukweli kwanza EP ya Majibu Rahisi ngoma zote ni kali. Yaani kama wewe ni mtu ambaye unapenda music na unajua ngoma kali, basi utaenjoy ukisikiliza Majibu Rahisi. Kama mpaka dakika hii ambayo inaongea bado hujapata nafasi ya kusikiliza EP ya Majibu Rahisi, basi tafadhali sana nenda kwenye Instagram yangu, bonyeza pale kwenye bio, bonyeza link itakupeleka, utaenda kusikiliza ngoma zote. Na one of the best of the best of the best ni Majibu Rahisi yenyewe ambayo ndio imebeba EP.
Mimi natamani utuchanie hiyo Majibu Rahisi yenyewe tuisikie.
Okay, hauna hapa?
Anaweza kukuwekea beat Chiki. Chiki, umeiona eh? Aha, basi Chiki wakati anatafuta Rose, kwa nini umeita Majibu Rahisi?
Majibu Rahisi, maswali ni mengi wakati majibu yako wazi. Kwa hiyo mtu unaweza ukamjibu chochote ambacho unafikiria kinamdeserve kutokana na yeye alivyokuja.
Maswali ni mengi kwenye nini sasa, kwako, kwenye mziki wako au?
Maswali ni mengi kwenye kila kitu. Of course kwenye mziki wangu, kwenye maisha yangu ya kila siku. Rose, kwa nini umeacha kuigiza? Rose, kwa nini hivi? Kwa nini kama umeona, kwa nini umeolewa, umeamua kufanya mziki sasa hivi? Yaani maswali ni mengi. Kwa hiyo Majibu Rahisi kwa sababu ukitaka kujua sana vitu vya watu, vya mtu mwingine ambavyo havina faida kwako, what do you expect? Kwa hiyo tunakupa majibu rahisi ili uweze kuwa nayo.
Imekaa kitaalamu sana hiyo. Chiki, umeshaipata? Bado kidogo? Eh? Sawa sawa.
Labda wakati huo anipe na mimi majibu rahisi. Kwa nini hujaendelea kuweka nguvu kwenye kuigiza? Yaani kwa nini mziki? Kwa nini na kwa nini rap sio aina nyingine ya mziki?
Okay. Kwa nini rap nadhani nimeshajibu, sijui kama ulikuwa haupo.
Okay.
Ya, alikuwa bado hajafika Sara Kike.
Yeah, kwa hiyo ni rap kwa sababu napenda. Ni aina ya muziki ambao unaupenda na unauweza kuufanya. Yeah, ukiacha tu kuupenda.
Unaigiza, unafanya mziki hivi sasa, lakini pia umetuambia una shughuli zako nyingine nyingi. Pia wewe ni mama, ni mke. Unawezaje kumanage hivi vitu vyote?
Naweza kumanage kwa sababu napanga time yangu. Kila kitu nafanya kwa wakati. Kwa hiyo kuna muda naipa time career ya uigizaji, kuna muda naipa time career ya music, kuna muda naipa time familia, na kuna muda naipa time kampuni yangu ya HRD Redita Company.
Aha. Umechagua muziki wa kufokafoka kama ulivyosema unaupenda, ama muziki wa hip hop. Focus yako itakuwa kwenye nini? Kuna wasanii wanaimba mapenzi, wengine wanaimba siasa, wengine wanaimba harakati, wengine wanaimba nyimbo za hamasa. Kwako tutegemee utafocus kwenye nini ama utakuwa na unafanya mchanganyiko?
Mimi ni msanii na kazi ya msanii ni kuburudisha, kuelimisha, kufurahisha, yani kwa hiyo nitafanya kazi ya sanaa.
Kwa hiyo tutegemee kwamba tutapata ladha mbalimbali.
Ladha mbalimbali, yani vitu tofauti tofauti, yes.
Kwenye EP yako kuna wimbo ambao umeshirikisha wasanii wengine?
Yeah.
Wasanii wangapi?
Wawili, watatu, yes.
Nani na nani?
Gaza, Abdukiba pamoja na Happy.
Ulitumia vigezo gani kuwachagua?
Niliangalia namna gani ya kuingia tena kwenye kufanya kazi na watu wengine, lakini mmoja kati ya mtu ambaye yeye mwenyewe alitamani kufanya kazi na mimi ni Abdukiba.
Umetuambia kuna watu wengi ambao wako nyuma yako. Nani anakupa hamasa zaidi katika wale wote ambao wako nyuma yako?
Familia yangu akiongozwa na mume wangu.
Wow. Kuna wengine, kuna watu hawapati kabisa uungwaji mkono kutoka kwenye familia, kutoka kwa waume, kutoka kwa nani, lakini wewe umepata bahati hiyo. Ni fahari kiasi gani?
It feels good kiukweli, yani unahisi umebarikiwa hata pale ambapo unakuwa una majonzi, basi huwezi kuishi nayo kwa muda mrefu kwa sababu unajua una baraka ndani yako. Kwa hiyo ni vyema kupata muda mchache au ni vyema kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi pindi unapitia magumu kuliko hata unapopata neema.
Rose, umeniambia kuna nyimbo unaandika mwenyewe. Unaandika zaidi wakati gani?
Naandika zaidi wakati wa usiku.
Kitu gani kinakuhamasisha kufika usiku kuandika? Giza ukiliona?
Stories between me and my husband, hivyo tunavyoongea, tunapiga beats, hivyo.
Wow.
Yeah.
Na ukishaandika kuna mtu unampa labda apitie mashairi akushauri?
That's team sasa nilokuambia.
Wow. Unapokeaje maoni?
Wanaboresha, kikubwa ni kuboresha, kufanya kazi nzuri. Yeah.
Okay. Sarakike walikuwa na swali jingine? Naona bado una mgugo Rose.
Hapana. Eti na mgugo.
Eh? Sawa sawa. Chiki, umepata?
Kumbe mlikuwa hamna hizo nyimbo zenyewe?
Ana.
Oh, what?
Download, lakini zipo kwenye page ambayo ukishusha zishuki kwenye simu yoyote.
Okay.
Ah, okay. Basi lazima tuipate bwana, lazima tusikie kipaji cha Rose. Kuna watu wanamwambia Rose ya kuimba ujui, lakini majibu rahisi itatupa majibu rahisi zaidi.
Na labda unamwambiaje msichana mwingine ambaye msichana mdogo au mwenye umri kama wa kwako ambaye anatamani kufanya mziki lakini yeye akikutana na maneno kama haya hawezi kupambana nayo, anaacha, anarudi nyuma?
Namwambia adui wa maisha yake ni yeye mwenyewe. Yeah.
Mziki ni gharama.
Yeah, mziki ni gharama na mziki ni biashara. Yeah.
Kwa hiyo umeshaanza kuweka ku make maokoto ama bado uko kwenye hatua ya uwekezaji?
Nimeshaanza kuingiza hela kupitia mziki wangu, kwa hiyo
Wow. Au na mimi saizi nitafute kipaji cha kuimba. Inaonekana huko ni haraka sana eh?
fanya hivyo. Inategemea na Mungu amekuandikiaje, maana hata kwa mimi haikuwa haraka hivyo.
Kabisa. Rose, kuna kauli nimewahi kuisikia mtandaoni, wanasema kwamba wasanii ama wahamasishaji ama watengeneza maudhui ya mtandaoni ni viongozi. Unakubaliana na kauli hiyo?
Okay, maanisha nini yani?
Yaani kwamba wewe as long as una wafuasi wengi kwenye mtandao, una watu ambao wanakutazama, una watu ambao wanakufuatilia, automatically wewe ni kiongozi.
Hapana, sikubaliani nayo hiyo.
Kwa nini?
Kwa sababu kiongozi ana sifa zake. Yeah.
Kwa hiyo unadhani wewe kama wewe
Au ni content creators. Yes, wana majina yao.
Hata influencer ama mtu ambaye anatazamwa kama kioo kama wewe.
Ehe, muite influencer au muite content creator. Huwezi kumuita kiongozi jamani. Viongozi wapo na tunaona kazi zao, tunaona vitu wanavyovifanya.
Lakini wao wanasema kwamba mpaka mtu akanifuatilia manake namuongoza labda kupenda comedy yangu, kupenda maudhui yangu, kupenda labda kazi yangu ya muziki.
Inawezekana kila mtu na namna yake ambavyo anatafsiri vitu. Kwa hiyo kwangu mimi naibakisha hivyo.
Ni ngumu ama rahisi kiasi gani ku maintain umaarufu?
Ni ngumu sana, haijawahi kuwa rahisi.
Ugumu wake nini?
Lazima uwe na vitu vya kuwapa watu ili uweze kuendelea ku maintain hiyo status yako. Yeah.
Kama vitu gani?
Vitu content. Yani lazima watu wawe na sababu kwa nini wakufuatilie. Yeah, unakosa sababu ya watu kwa nini wakufuatilie, na maana wataacha kufuatilia na umaarufu wako unaweza ukapotea kabisa.
Imewahi kutokea kipindi ambacho labda huna mziki, huna movie, yani huna chochote cha kupakia mtandaoni ama cha kuonesha kwamba ninacho kama msanii ama kama mtu ambaye natazamwa kama kioo cha jamii?
Yeah, inawahi kutokea kwa sababu ukiangalia mimi mara mwisho kufanya music ilikuwa 2021, na pia mara mwisho kufanya series ilikuwa 2021 pia. Kwa hiyo muda wa miaka miwili yote sikuwa na chochote cha kuonyesha zaidi ya mimi, my lifestyle, me, my family and kazi zangu nyingine nje ya entertainment, kwa maana ya kwamba kwenye kampuni yangu ambayo tuna deal na mambo ya radiator na intercooler. Kwa hiyo yani nilikuwa mimi na familia yangu tu kwa muda wa miaka miwili.
Kukiwa na ukimya kama huo, unapata feedback gani? Watu wanakuambia nini mashabiki zako?
Mara nyingi ni kwamba Rose tumekumisi, that's it.
Na unahamasika kwamba unakuwa na ile pressure kwamba sasa watu wamenimiss, nitafute ngoma, nitafute filamu, niigize ama
Hapana, maneno ya mtandaoni hayajawahi kunipa pressure kwa namna yoyote ile. Yaani hawajawahi kuniondoa kwenye focus kwa kitu ninachokifanya ikanipelekea pressure kwenda sehemu nyingine, hapana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.